Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Mada yetu mpya leo tunaenda kuongelea wa kijana pambania ndoto yako, bata hata uzeeni lipo. Narudia tena, mada yetu mpya leo tunaenda kuongelea kijana pambania ndoto yako, bata hata uzeeni lipo. Maswali yatakuwepo, kwa nini vijana? Ni kwa sababu vijana ni ndo stage ya mwanadamu ambayo ina nguvu sana. Maana kuna utoto, kuna ujana na kuna uzee. Lakini kijana hapa ndio ni yeye ambaye ana nguvu sana. Kwa hiyo hii ni wakati mkubwa sana ambao kwa kijana lazima apambanie ndoto yake, akipata sapoti kutoka kwenye jamii, wazazi na kwa kila mtu. Na kwa nini tunamwongelea kijana? Kwa sababu kijana ni tegemeo kwa taifa, kijana ni tegemeo kwa jamii, kijana ni tegemeo kwenye sehemu zote ambazo zinamtumikia Mungu. Inaweza ikawa kanisa, inaweza ikawa msikiti. Na kijana huyu huyu bado yeye ana I don't know how to say it. Yaani yeye amezaliwa kwa ajili ya watu wengine. Ule ujana wake anavyoutumia vizuri na akapata mazao makubwa, ana uwezo wa kuajili watu wengi sana. Hakuna mtu ambaye tunaweza kusema unaweza kuna mbio unaweza kupambana ukiwa uzeeni ambazo unaweza kupambania kama ukiwa kama kijana. Ndio sababu kubwa leo tunaenda kuongelea kijana. Sasa kijana ili uweze kupambania ndoto yako, umeona kuna sababu ni nyingi sana ambazo tutazileta hapa ambazo zitakuwa kama ni tano tu. Umeona eh? Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tunaona sasa hivi dunia yenyewe ina mambo mengi. Unajua sasa hivi dunia iko kwenye kiganja. Umeona? Yani I don't know say, yani dunia ni kama global. Sasa hivi ukiingia sasa hivi kwenye simu yako, kwenye laptop, utaiona Marekani, utaiona Canada, utaiona India, utaona China, utaona nini. Kwa hiyo hata kuna baadhi vitu vingi sana vimemix mpaka watu wamekuwa confused. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wamejichanganya kwenye mambo mengi mpaka ule ujana unashindwa kufocus. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana kijana anaposhindwa kufocus anashindwa kusimamia ile ndoto yake. Na hakuna mtu anaweza kufanikiwa bila kuwa na ndoto. Ndio maana kuna kila mwingine akamwambia mimi ndoto yangu kuwa footballer, mwingine mimi ndoto yangu kuwa profesa, mwingine mimi ndoto yangu kuwa mfanyabiashara mkubwa. Hizi zote ni ndoto. Kwa hiyo lakini zile ndoto lazima zifanyiwe kazi ili ziweze kuonekana na kile kitu ambacho unakitarajia. Sasa nisiongee sana, vitu vingine vitakuwa vinajieleza ndani ya pointi. Sasa kijana, naongea na wewe, weza wewe kijana mwanamke, kijana mwanamume, kijana ni kijana. Umeona eh? Kwa hiyo katika hizi pointi kijana ukisonga nazo zitakunyanyua na utaweza kusimamia ndoto yako na ukazaa makubwa. Na kuja pointi namba moja. Pointi namba moja, mtegemee Mungu. Kwa nini tunasema mtegemee Mungu? Jamani, bila Mungu kuna vitu vingine haviwezekani. Kwa sababu utakuta kijana kama una Mungu unaweza kuepuka baadhi ya vishawishi ambavyo viko ndani ya mwili, ndani ya macho, macho akiona, si unajua mwili nao unatamani, kwa sababu kuna vijana wengi wamekwama kwenye mambo ya kuangalia hizi movie za ngono, kuna vijana wamekwama kwenye hizi masturbation. Umenielewa eh? Masturbation, how do you call it? Kuna lugha ya Kiswahili ambayo si kupiga mpunyeto, is very hard to me to say it, lakini inabidi tuwe wawazi ili tupate kupona. Umeona eh? Kuna vijana yani yeye akilala ni kubeti. Mimi sijaonaga tajiri yani ambaye ameamka tu yeye ni kubeti, ni kubeti, ni kubeti mpaka anakuwa tajiri. Kwa hiyo utakuta nasiharibu biashara za wengine ambazo wamekuwa kwenye kubeti, lakini mimi hapa naongea na kijana. Kwa hiyo kijana, hivi vitu vyote ukiwa una Mungu, Mungu atakuwa anakuelekeza don't do this, don't do this, kwa sababu mafundisho yote ya dini, uweza Muislamu, uweza Mkristo, makatazo ni yale yale. Umeona eh? Lakini sasa tunapokuwa na Mungu hivi vitu utavi. Mwingine mwanawake, yani yeye kuanzia asubuhi mpaka jioni anabadilisha tu wanawake. Kwa hiyo unakuta pale mwelekeo unakuwa unakufa. Umeona? Point namba moja, tumtegemee Mungu, atatusaidia kupambana na vishawishi vyote yani na distraction zote. Na kuja namba mbili, point namba mbili. Pambania wakati wako. Umeona, komboa wakati. Umeona eh? Kwa sababu wakati lazima ukombolewe. Hauwezi ukaukomboa wakati kama wewe ukipigiwa simu uko baa au uko baa, kuna watu wako baa, mnafanya nini? Ah, tunapoteza muda kidogo, ah, muda ni mrefu, vitu kama vile. Kuna mwingine anapigiwa simu, kuna hiki. Kwa hiyo kuna muda wewe jiangalie ule muda unaukomboa.
Komboa muda wako kwa ajili ya kilimo ulichonacho, elimu unayoifanya, biashara, umeona kazi unayoifanya, komboa wakati. Hacha kuwa na vitu ambavyo vitafanya muda wako kushindwa kuukomboa. Hiyo ni pointi namba 2. Na kuja point number 3, badilisha maisha yako kijana. Hakuna mtu ambaye atakwambia badilisha maisha yako. Weza awe mzazi, weza awe rafiki, weza sijui awe nani. Ni wewe mwenyewe to decide what you want to do. Umeona, ukishaona kuna maisha unaishi ambayo hayakupendezi wewe mwenyewe, au unaona kwamba haya sio, toka huko uliko nako. Hakuna mtu ambaye alianza juu akashuka chini. Kila mtu anaanza chini kwenda juu. Chochote ulicho nacho kile kianzishe, kitafanyikiwa. Kuna mtu analala kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukimuuliza sina mtaji, kijana huyo, lakini ana nguvu. Hebu tumia hiyo nguvu bwana. Kwa sababu kuna hii kitu ambao unaweza kwa watu ambao wana nguvu zao, anaweza hata kubeba zege. Zege lile ukisema mimi nalibeba zege kwa wiki 3, I don't know how much they pay, lakini unaweza kukuta 15,000. Sasa fanya 15,000 kwa siku ukijibana bana. Kwa wiki 3 unaweza ukaondoka hata na 100,000 na 200,000. Ile ukaibadilisha kutoka kwenye kubeba zege ukaenda kule Ilala ukachukua mizigo, ukafanya mitumba, ukafanya biashara, ukatoka hapo ukachukua miogo hii sasa hivi watu wanakula sana, ukaikaanga watu wakawa wanakula. Kwa hiyo maisha yako ndio unayabadilisha. Kwa hiyo hakuna kisichowezekana. Tumia nguvu. Kuna tunadifa watu. Kuna mwingine una elimu, tumia elimu yako. Kuna wengine sasa wapo wameelimika lakini kazi ya ajira hamna. Find something to do. Kwa hiyo hiyo kozi uliotumia, let's say umechukua mambo ya biashara, just be consultant, au wewe mwenyewe anzisha kitu kidogo ambacho nimesema kila kitu kinaanzia chini kinakuja juu. Umeona, hakuna kitu kinaanzia juu kinakushuka chini. Kwa hiyo unafika pale, kuna wanafunzi hata wengine wa chuo wazuri, wale ambao wamefanya vizuri, utakuta zile boom walizokuwa wanapata chuo, kuna wengine wamenunua viwanja kwa ile ile ya chuo, kuna wengine wameanzisha biashara, kuna wengine wamefungua maduka kwenye ile ile hela ya chuo. Mpaka by the time anamaliza chuo tayari yeye mwenyewe ana ajira, ile akiajiliwa ni nyongeza. Kwa hiyo badilisha maisha yako, hakuna mtu atakubadilishia maisha. Hiyo point number 3 tumemaliza. Ninakuja point number 4. Kijana, kuwa hodari na shujaa. Najua kuna challenge nyingi umekutana nazo, najua kuna mambo mengi umekutana nayo, lakini yasikuvunje moyo. Tumeona kuna watu wamejiua. Kuna wengine wamejiua tu kwa mapenzi, kuna mwingine tu amejiua tu kwamba biashara zake haziendi, kuna mwingine amejiua aoni tu anaeni maisha hayaelewi yanapoelekea, kuna mwingine anajiua kwa ajili amedhulumiwa, kuna mwingine amechukua mkopo haoni dalili ya kwa hiyo hawezi kulipa, anaamua kujiua. Kuna wengine they have a mental issue. Lakini kuwa shujaa na hodari. Mandela alipita kwenye mateso makali, lakini moyoni mwake alikuwa anajua, yani mimi siwezi kuondoka mpaka South Africa iwe free. Umeona? Lakini amepitia mateso. Kinini kilichoweza kumfanya mpaka akaweza kushinda? Ni kwa sababu ndani mwake alijiwekea yeye ni hodari na shujaa. Hakujali kupigwa, hakujali gereza, hakujali chochote. Kwa hiyo naye kijana, usiogope chochote. Utachoona chochote, majaribu ni mtaji. Ndani ya majaribu utajifunza. Kufeli ni kujifunza. Ukiona mtu anaogopa majaribu, anaogopa kufeli, huyo tayari yeye kashakata tamaa. Lakini wewe yani maadamu unapumua, unapopata jaribu, jiangalie jaribu umepitaje, kufeli kwako umepitaje, lile ni darasa linakuvusha kwenda sehemu nyingine. Umeona? Na inakufanya ukomae. Kwa hiyo kwa ndani ya ukomaa ndio itakuletea ushujaa na uhodari. Siongei na wanaume tu, hata nyinyi wanawake. Tuna mwanamke hapo tunamwongelea Bibi Titi, enzi ya kupigania uhuru kwa miaka hiyo. Bibi Titi sasa unafikiri alikuwa na muda wa vigodoro? Kuna muda wa vigodoro, muda wa mikutano anaenda, muda wa nini, mpaka sasa imebakia legacy. Kwa hiyo wewe mwanamke unaweza kuwa legacy kwenye nchi, na wewe mwanamume unaweza kuwa legacy kwenye nchi, as long tu weka kichwani mwako kuwa hodari na ushujaa. Na pointi nyingine nataka niwaambie, ukumbuke hujazaliwa kwa ajili yako wewe, umezaliwa kwa ajili ya watu wengine. Kuna watu wengine wanapiga goti wanaomba, wakishaomba wewe ndo unawaajiri. Natafuta kazi, umeajiriwa wapi na yule mtu? Kwa hiyo wewe umezaliwa kwa ajili ya watu wengine. Bakhresa tuna mfano mzuri, mambo ambayo anafanya, anaajiri watu, analeta vivuko ya just boti hizo, sio pantoni, umeona eh? Bado amefungua sio mambo ya football, anaajiri. Kwa hiyo unaona kama yeye amezaliwa kwa ajili ya watu wengine.
People they are earning through him. Umenielewa vizuri? Yeye ni chanzo, tunajua ni Mungu, lakini ndani ya Mungu kuna kipawa alimwachia. Kwa hiyo hata wewe kuwa na ile ndoto kwamba I'm not fighting my life because for myself, the other people they are depending on me, whether it's your family or whether your sibling, whether it's your community. Pambana. Ukishaweka hilo wazo kwamba nimezaliwa kwa ajili ya watu wengine, yote yatawezekana. Nimemaliza point number 4 na kuja point number 5. Tafuta elimu. Kuna elimu ya kidunia ambayo sisi tuna degree, tuna diploma, tuna certificate na vitu kama vile. Na tuna elimu ya dini. Tuna elimu ya dini, whether ni Muislamu au Mkristo, kuna Qur'ani, kuna mafunzo yake yatakufundisha jinsi ya kuishi na society in terms of business, in terms of everything to achieve is just there. Kwa hiyo naomba tuamke. Kwa hiyo elimu yote ya kidunia ukicombine na elimu ya dini, vitu ukivicombine kwa pamoja na ukawa wewe ni mpambanaji kijana, utavuka nani ndoto yako. Ili bata lipo. Tukiangalia kwenye social media kuna watu wanaoga Jack Daniel, yani amekunywa ameona haitoshi, ana show off kwamba yeye ana hela. Ile ni muda, hajaukomboa muda wake, anautekeleza muda wake, alafu uzeeni ataanza kujuta, kwa nini sikutumia ule muda, kwa nini sijui ilikuwa hivi, kwa nini inakuwa, ningelijua, ningelijua. Kataa hii sentence ya ninge, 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 ifutilie mbali 2025. Na haijalishi uko 36, uko 40 na ngapi, wewe bado ni kijana. Uzee tunaanza huko sijui kwenye 60. Umenielewa? Na hata 60 wenyewe kina KFC bado still wali achieve. Why not you? Kwa hiyo nahisi nimeeleweka. Ili bata la kuwaza bata 24 hours, bata la kufosi, bata la kufanya nini linakupotezea muda. Hilo bata hata uzeeni lipo. Enjoy uzeeni vizuri, kwa sababu ili bata unalikimbizana nao, uzeeni utabaki kwenye masikitiko na utakufa na heart attack. Kwa hiyo bora upambane na ndoto yako sasa hivi, alafu uzeeni unaendelea na bata lako. Hata sasa hivi unaweza kuwa na bata lile la kiasi na uzeeni la kiasi, unakufa in peace. Sasa basi, kabla sijamaliza kipindi, wacha niwaachie huu ujumbe ambao unasema kwa vijana, na waandikieni nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule muovu. Kwa wakati wa ujana muovu anapambana na nyinyi katika vishawishi vya macho na vya mwili na tamaa ambazo hazieleweki, lakini nyinyi mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule ibilisi, hata wazingua. Jamani, naomba ni share hapa, nawapenda sana. Msisahau kulike na kusubscribe, kulike, kusubscribe na kucomment. Una mawazo yoyote drop pale, tutarudisha majibu. Jamani, nawapenda sana, nawatakieni siku njema. Bye.